Uko poa? Siku mbili zilizopita timu yako ya Yanga iliweza kufungwa katika siku yenu ya Yanga Day na ushindi wa goli 2-0 mlifungwa na Vipers.
Safi kabisa. Ndio.
Leo watani zenu wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya St George ya Ethiopia. Mpira mwingi umepigwa hapa. Wewe unazungumziaje?
Nawapongeza. Nawapongeza, wamepata ushindi, ila mimi kupoteza zile goli mbili haimaanishi kwamba ndo nimefeli. Hata raundi iliyoisha nilianza kwa kufungwa.
Kwa nini?
Hatimaye matokeo mmeyaona wenyewe. Nimeweza kutoa ubingwa vikombe vitatu bila wasiwasi kabisa. Kwa hiyo na imani hata msimu huu kwangu hawafui dafu. Watani zangu hawafui dafu. Kutokana kwamba
Kwa tamasha lilivyofanyika leo unahisi limewazidi nyinyi la kwenu au la kwenu lilikuwa juu zaidi bado?
tamasha bado la kwetu lipo juu.
Kwa nini?
Bado lipo juu kwa sababu kiwango wameweka kidogo, ndio maana umeona wameweza kujaza uwanja cha hela. Mimi nimeweka shilingi 10,000 lakini uwanja almanusura ujae. Tofauti na wao. Na kiwango chetu tutakionyesha kwao vile vile. Tarehe 13 sio mbali, Jumamosi. Naomba tukutane tena hapa hapa.
Umeona wachezaji wao wale wasajili na mpira waliopiga umeuonaje?
Mpira uliopiga ni wa kawaida tu.
Wachezaji wao wale wasajili umewaonaje?
Wa kawaida. Wa kawaida sana. Yaani wachezaji wao sio kama ni wale wa kutisha. Hakuna mchezaji wa kutisha hata mmoja pale. Umeona?
Sasa unawaambia nini kuelekea tarehe 13?
Wote. Tarehe 13 nachoambia, naomba tukutane hapa. Tamaliza utata.
Umesema msimu huu wana jambo lao.
Kwamba wao jambo lao wamepanga kama alivyopanga. Unajua hakuna anayekubali kushindwa hata siku moja. Na kila mwamba ngoma siku zote huvutia kwake. Umeona? Kwa hiyo wao kama wao wanaweza kusema kwamba watashinda, lakini na sisi kama sisi lazima tuvutie kwetu tena vile vile kwamba tutafanyaje? Tutashinda. Nachoomba tu kwamba tarehe 13 tushirikiane kama walivyoshirikiana leo kuja uwanjani, tufike wote hapa, alafu tutaona matokeo yatakuwaje. Wao wanaokoa, mimi na Aziz Ki.
Lakini kwako wewe mchezaji gani umeona amekuvutia zaidi leo?
Sina mchezaji aliyonivutia kwa sababu
Au ameonyesha kiwango kidogo kilichokuvutia wewe?
mwenye kiwango cha kunivutia kwa Simba OKWA tu. Wala msajili mpya huyo OKWA.
Yule yule aliyowatesa na Rivers United.
OKWA na kiwango kizuri. OKWA na kiwango kizuri, sio mbaya.
Shukrani sana.
Sawa, nashukuru sana.